Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu. Wanasaikolojia watu wamewagawa katika mafungu matatu. Mtu aliyekamilika ni yule ambaye lahu ra'yun sawabun wa ushawiru. Kuna mtu wa kwanza ni yule ambaye ana ushauri mzuri na ushauri wake akiutoa anakuwa mwenye kupatia. Lakini mtu aina ya pili ni yule ambaye anayo rai nzuri lakini haombi ushauri. Na mtu wa tatu hana rai nzuri na wala kwenye jambo lake haombi ushauri. Sasa siku zote anakwambia omba ushauri, tafuta ushauri kwa watu ambao wao wana uzoefu kwenye majambo na watakupa ushauri wa bure ambao yeye wakati anautafuta uweledi huo alitumia gharama, lakini wewe ukimwomba ushauri atakupa bure kabisa. Na ndio maana Uislamu unasema washawiruhum fil amri, shauriana nao, omba ushauri kwenye majambo, watu waombe ushauri weledi. Alafu anasema maladima manistashara, siku zote hajajuta mtu ambaye ameomba ushauri. Kwa hiyo ukiwa na majambo mazito yanahitaji ushauri, waombe ushauri watu ambao wana idea kwenye jambo husika na wana muda mrefu, wao wamepitia mambo mengi kwenye hilo, watakupa ushauri ulio mzuri sana. Ndio maana wanasema vijana nyani mzee amekwepa mishale mingi sana, kwa hiyo anajua mambo mengi sana. Kwa hiyo nawe ndugu yangu nakusia, ukitaka ushauri, taka ushauri kwa watu ambao wazoefu kwa mambo husika. Asubuhi njema.